Amepigwa everywhere. Mimi naomba badala ya kumchapa tujiulize masuala yafuatayo ambayo nafikiri ni ya msingi. Mimi nafikiri ni ya msingi na pengine yatatuwezesha kuwa na mjadala wenye maana kidogo. Maana yake kuchapa ni rahisi, kurusha ngumi ni rahisi, kuelewa pengine kunahitaji zaidi ya kurusha ngumi au mawe. Sasa kwa kuanza, niwaulizeni na tujiulize kwa pamoja, nchi yetu imemaliza miaka 60 mwezi uliopita tangu ipate uhuru. Tuna umri wa miaka 60 ya uhuru, na katika hiyo miaka 60 ya uhuru, Spika Ndugai nafikiri atakuwa ni spika wetu wa saba kama sikosei, wa saba. Wa kwanza yule Mwingereza alikuwa anaitwa Wicks au nani, lakini alikuwa Mwingereza. Spika wetu wa pili wa uhuru ni Chief Adam Sapi Mkwawa, na Adam Sapi Mkwawa alihudumu mara mbili, si vipindi viwili vya miaka mitano mitano, alihudumu mara mbili, nikiwa na maana kwamba alihudumu miaka ya 60 and then miaka ya sabini sabini pale ya mwanzoni akaacha, sijui alienda wapi, lakini spika akawa Chief Erasto Mang'enya. Sijui nyie vijana huku ni wangapi mmewahi kusikia spika anaitwa Chief Erasto Mang'enya, na alikuwa spika wetu wa tatu tangu uhuru. Baada ya Spika Mang'enya akarudi tena Chief Adam Sapi Mkwawa akahudumu mpaka mwaka 90 alipomwachia huyu mzee nani, mzee Pius Msekwa. Pius Msekwa kwa hiyo ni spika wetu wa nne tangu uhuru, na baada ya Msekwa aja marehemu Samuel Sitta, spika wetu wa wangapi huyo? Wa tano au wa sita sijui, wa tano? Akaja spika na Anna Makinda akamwachia Ndugai. Kwa Ndugai ni spika wetu wa saba kama hesabu zangu zinakwenda vizuri tangu uhuru. Swali langu na swali lenu ambalo nataka mliulize ni kwamba katika hiyo miaka 60 na maspika wote saba, mliwahi kusikia lini spika akatoa kauli nje ya bunge, nje ya shughuli za kibunge kubwa na controversial yenye utata kama aliyoitoa Spika Ndugai? Hiyo kauli ni kubwa na ni tata kweli kweli. Mtu anayeweza akasema ipuuzwe, na yeye anapaswa kupuuzwa kwa sababu atakuwa mpuuzi. Spika anapozungumzia jambo kama lile, kubwa kama lile, nje ya ukumbi wa bunge, na hakuna spika kati ya wengine wote katika miaka 60 amewahi kuzungumza kitu kama hicho.
nje ya ukumbi wa bunge, you need to sit up and say, kitu gani? Kuna nini? Kuna nini? Hilo la kwanza. Tunapaswa kabla ya kurusha mawe na kutukana na mimi na Ndugai tuna ugomvi wa kufa mtu, kwa sababu ni spika wetu wa hovyo kuliko wengine wote katika hiyo miaka 60. Lakini kwa hili alilosema ambalo spika mwingine yeyote in 60 years, in fact sio 60 years, since 1926 bunge letu lilipoanzishwa, hakujai kuwa na spika aliyetoa kauli kama ya Ndugai. Kwa kabla sijarusha mawe nauliza, kulikoni? Kulikoni? Spika wa bunge la Tanzania ni mtu mkubwa ajabu, ni mkuu wa muhimili wa bunge. Ukiangalia kwenye katiba, katika watu wanaoweza kuwa rais, kama kunatokea crisis kama ile ya March, makamu wa rais, waziri mkuu, wanne ni spika. Kwa kwenye ile order ya succession, akifa rais, makamu wa rais, waziri mkuu, imetokea wote watatu hawapo, spika ni rais. Sasa kwa mtu mkubwa kama huyo anatoa statement kama ile, kulikoni? Kama spika, kiongozi wa muhimili wa bunge, kwa mujibu wa katiba yetu hii, na katiba yetu ina matatizo mengi sana, na pengine ndiyo maana anazungumzia nje, lakini tuache hiyo ya nani. Kwa katiba yetu kama ilivyo leo, spika wa bunge anaweza akasababisha baraza la mawaziri likajiuzulu au rais akaondolewa madarakani. Spika ndiyo anayeamua kitu gani kijadiliwe bungeni. Confidence against the prime minister, anayeiruhusu ni spika, na motion of no confidence ikiingia bungeni kwa ruhusa ya spika, ikipitishwa, waziri mkuu ameanguka. Spika anaweza akasababisha rais akaondolewa madarakani kwa impeachment. Ikija motion of impeachment, anayeiruhusu spika. Akiiruhusu ikajadiliwa, ikapitishwa kama ilivyo kwa mujibu wa katiba, rais anaondolewa madarakani. Spika anaweza akaruhusu ikaundwa kamati teule ya bunge kuchunguza jambo lolote. Waziri Mkuu Lowassa, kama mnakumbuka, aliondolewa madarakani kwa sababu aliundiwa kamati teule ya Dr. Mwakyembe. Aliyeiunda ni spika, aliyeruhusu huo mjadala ufanyike ni spika. Mnanifahamu? Kwa hiyo the speaker is one hell of a powerful fellow, hata katika kama Tanzania, the speaker is one hell of a powerful figure, kwa sababu ana uwezo kwa kusema ndio naruhusu mjadala au kusema hapana, siruhusu mjadala, anaweza akafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo swala la kujiuliza ni kwamba inawezekanaje, kwa hilo ni la pili sasa. La kwanza ni inawezekanaje spika atoe kauli kama hiyo? La pili, kwa kuzingatia mamlaka makubwa aliyonayo ya kuruhusu au kuzuia mijadala na bungeni, kwa kuzuia au kuruhusu uchunguzi wa kibunge, kwa nini hajaelekeza kamati inayohusika ya bunge, zile standing committees, iwe ni kamati ya bajeti au iwe ni kamati